Kwako wewe mfuatiliaji wa chaneli yetu, usisahau kushare, kucomment, kulike na kusubscribe ili wa kwanza kupata vipindi vyote. Hivi unajua mambo yatakayokusaidia kumfanya mwenzi wako afurahie uhusiano wenu? Kuna watu wengi wako kwenye mahusiano lakini hawana furaha ndani yake. Wapo pamoja lakini mioyo yao iko mbali. Wanachati kila siku lakini hakuna amani ya kweli. Wengine wamekaa miaka mingi kwenye mahusiano lakini bado mmoja anahisi upweke kana kwamba yuko peke yake. Na unajua tatizo kubwa ni nini? Watu wengi wanaingia kwenye mahusiano wakifikiri mapenzi yanahitaji hisia pekee, wakati ukweli ni kwamba mahusiano yanahitaji matendo, yanahitaji juhudi, yanahitaji kujitoa, yanahitaji vitu vidogo vidogo vinavyogusa moyo wa mwenza wako, kwa sababu mtu hawezi kufurahia uhusiano ambao haumfanyi ajisikie kwa thamani. Leo nataka nikushirikishe mambo matatu muhimu yatakayomfanya mwenzi wako afurahie uwepo wako kwenye maisha yake na afurahie mahusiano yenu kwa moyo wake wote. Cha kwanza, mpe zawadi. Gift is more than an object. Watu wengi wanafikiri zawadi ni matumizi mabaya ya pesa, lakini ukweli ni kwamba zawadi sio gharama, zawadi ni ujumbe. Zawadi huwa inaenda na kusema, nilikuwaza, wewe ni muhimu kwangu, upo moyoni mwangu. Si kitu cha kushangaza. Si lazima iwe zawadi ya gharama kubwa. Wakati mwingine maua yanaweza kugusa moyo kuliko simu ya milioni. Wakati mwingine ujumbe mfupi unaweza kuleta furaha kuliko pesa nyingi, kwa sababu kinachogusa moyo sio thamani ya kitu, ni maana iliyobeba ndani yake. Mwenza wako anapopokea zawadi kutoka kwako, anajisikia kuthaminiwa. Anahisi kuna mtu anayemfikiria hata akiwa mbali. Anahisi uwepo wake kwenye maisha yako una maana. Na ndiyo maana watu wengi husahau zawadi walizopewa kwa upendo wa kweli. Kuna mwanamke anaweza kusahau pesa uliyowahi kumpa, lakini asisahau barua ndogo uliyoandikiwa kwa hisia. Kuna mwanaume anaweza kusahau maneno mengi, lakini asisahau surprise ndogo uliyowahi kumfanyia na mtu anayempenda. Kwa sababu zawadi huingia moja kwa moja kwenye hisia za ndani kabisa. Lakini tatizo la watu wengi ni kwamba wanataka kupendwa sana, lakini hawataki kuonyesha upendo. Wanataka wafurahishwe, lakini hawajifunzi kuwafurahisha wengine. Kumbuka, mahusiano mazuri yanajengwa na watu wawili wanaojitahidi kufanya mioyo ya wenzao iwe na furaha. Na wakati mwingine, zawadi ndogo inaweza kurekebisha majeraha makubwa ya moyo. Cha pili, mkubali jinsi alivyo. Acceptance creates peace. Hakuna kitu kinachoumiza moyo wa binadamu kama kujisikia hakubaliki, kujisikia kama hatoshi, hajapendwa alivyo, anatakiwa abadilike ili akubalike. Watu wengi wako kwenye mahusiano lakini wanajisikia kama wanahukumiwa kila siku. Kila wakifanya jambo wanaonekana hawafai, kila wakiongea wanaonekana wamekosea, kila wanavyoishi wanaonekana hawatoshi. Na mwisho wa siku mtu huanza kupoteza amani ndani yake. Usifanye mwenzi wako ahisi kama anatamani awe na mtu mwingine. Usimfanye ajisikie kama bado hujaridhika naye. Kama mlikubali tangu mwanzo, jifunze kumpenda pamoja na mapungufu yake, kwa sababu hakuna binadamu mkamilifu duniani. Kila mtu ana madhaifu yake, kila mtu ana mapungufu yake, kila mtu ana sehemu anahitaji kueleweka. Na mapenzi ya kweli si kupenda mtu akiwa mkamilifu, ni kupenda pamoja na hali yake. Kuna watu wanaharibu mahusiano yao kwa kulinganisha. Mwanaume wake na mwanaume fulani yuko hivi, mwanamke fulani yuko vile. Kila siku comparison, kila siku lawama. Mwisho wa siku mwenzi wako anaanza kujisikia hana thamani mbele yako. Lakini mtu anapohisi amekubalika, anapata amani, anajisikia salama, anajisikia huru kwa yeye mwenyewe, anajisikia kupendwa kwa dhati. Na hiyo amani ndio hujenga mahusiano ya kudumu. Kumbuka, anayehisi kukubalika kuwa rahisi kufunguka moyo wake, lakini anayehisi kuhukumiwa kila siku taratibu huanza kujitenga. Kitu cha tatu, mshike mkono. Be part of their growth. Mahusiano hayapaswi kuwa sehemu ya kupotezeana muda, yanapaswa kuwa sehemu ya kujengana, yanapaswa kuwa sehemu ya kusukumana mbele. Mwenzi wako hafurahii uhusiano wenu kama haoni mchango wako kwenye maisha yake. Hawezi kuona thamani ya uwepo wako kama kila siku unamrudisha nyuma. Mahusiano mazuri huwa na watu wawili wanaosaidiana kukua. Kuna watu wanaingia kwenye maisha ya wenzao na maisha hayabadiliki kabisa, kwa sababu walikuwa support system, walikuwa chanzo cha moyo wa kupambana, walikuwa sababu ya wenzao kujiamini, walikuwa sababu ya wenzao kuona thamani yake.
Mshike mkono mwenza wako. Kama ana ndoto, muunge mkono. Kama ana biashara, mtie moyo. Kama amechoka, mpe nguvu. Kama ameanguka, muinue. Usiwe mtu wa kulaumu kila wakati. Wakati mwingine mwenza wako hahitaji pesa zako, anahitaji mtu wa kumwambia usikate tamaa, utaweza. Na hakuna maneno yanaweza kumbadilisha mtu katika maisha yake yote. Mahusiano mazuri si yale yenye picha nzuri mitandaoni pekee, ni yale ambayo watu wawili wanasaidiana kuwa bora zaidi kuliko walivyo jana. Mwisho, kama unataka mwenzi wako afurahie uhusiano wenu, mthamini, mkubali, mshike mkono, kwa sababu mwisho wa siku watu hawakumbuki sana vitu walivyoambiwa, lakini hukumbuka sana namna walivyofanya wajisikie. Na mapenzi ya kweli sio kuwa pamoja tu, ni kwa sababu ya furaha, amani, maendeleo ya mtu mwingine. Makala haya yameandaliwa na Mobisco na msomaji wako ni mimi Lona Abubakar. Cha kuzingatia tu, usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili wa kwanza kupata vipindi vyetu vyote katika chaneli yetu.